La kulishana keki ni tendo fulani lililokaa kiimani kwa watu ambao hawafahamu, na hivi ndivyo ambavyo Hamisa na Aziz Ki walilishana keki ama wamelishana keki usiku huu katika sherehe yao ya mahari. Na nikukumbushe tu ni kwamba hii sio harusi, sio send off wala sio kitchen party. Hii ni sherehe ya mahari, na mahari zenyewe ndo hizo hapo ambazo unaziona hapo, ng'ombe wengi balaa. Sasa Hamisa Mobetto bana, nadhani unaweza ukaona hapo kilichotokea, na nilichopenda zaidi MC alitumia hii keki kama ishara ya kuweza kuleta baraka katika familia ya Hamisa Mobetto. Ameitamkia mema hii keki, na mimi nimependa sana kitu ambacho MC alisema kwamba kama keki hii inavyokuwa tamu, basi maisha ya Azizi na Hamisa yakawe matamu kama ilivyo hii keki. Na nimependa pia Aziz Ki jinsi ambavyo amekuwa na utani na mke wake. Hii inatuonesha ama inatudhihirishia kwamba Hamisa na Azizi wanaishi kirafiki sana, yaani washikaji kinoma noma. Unajua katika vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana ni kuepuka partner mwenye hasira. Epuka partner mwenye hasira. Na ukiangalia tu relationship ya Azizi na Hamisa utagundua hawa wawili ni marafiki sana. Kwa hiyo hii keki the way ambavyo inakatwa na kuliwa, ule utamu, ile sugar ile iliyoko katika hiyo keki basi ika-apply katika maisha yao. Hiyo ndio dua ya MC katika hii shughuli. Nimependa jinsi ambavyo Hamisa ana take responsibilities, lakini kuna kitu kingine pia ambacho nimekielewa na nimekipenda sana kutoka kwa Hamisa. Hamisa wakati anamlisha keki, of course tumepata kuona baadhi ya vitu kadhaa kutokea katika tendo la kulishana keki. Tumegundua utiifu wa Hamisa na tumegundua upendo wa Aziz Ki. Hamisa wakati anaanza kumlisha keki pale mwanzoni kabisa, utagundua alipiga magoti, yani alishuka chini. Kwa mwanamke wa Kiafrika hii ni ishara ya heshima kubwa sana. Yani mwanamke kama unampigia goti mumeo, basi wewe ni bonge moja la wife material na unajitambua, ni unaelewa. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo tu kwamba Hamisa amekuwa na heshima ya Kiafrika, amekuwa na adabu, maanake hiyo tunaicount kama adabu, na sio Tanzania peke yake. Katika mataifa mengi ya Afrika tendo la kupiga magoti linaonekana ama linachukuliwa kama ni tendo la heshima na adabu sana, kitu ambacho Hamisa amekifanya mwanzoni pale ambapo alikuwa anamlisha keki Aziz Ki, imetufundisha kitu. Lakini pia ukiangalia hapo Azizi anajaribu kumtania kidogo Hamisa. Hamisa ananuna kidogo, anacheka kidogo, anamlisha tena, hiyo inakuwa imekubali. So kitendo ambacho amekifanya Aziz Ki hapo kinajaribu kutuambia kwamba Hamisa amechagua chaguo sahihi. Hamisa amechagua mtu sahihi, mtu ambaye anaweza kumfanya kuwa rafiki yake, anaweza kumfanya kuwa mshikaji wake, mwanae sana, wanataniana, wanazungumza, you know. Kwa hiyo hii part imetuonyesha vitu vingi sana, body languages na vitu vingine kama hivyo vina uwezo mkubwa sana wa kukuambia ni nini ambacho unakiendea. Wewe unakaa na mtu, tazama goti hilo. Ehe, hilo ndio goti la adabu la Kiafrika ambalo nilikuwa nalizungumzia. So turudi katika point nilikuwa nasema kwamba body language ni kitu ambacho kinaweza kikakujuza vizuri tu kwamba mtu unayekwenda kuishi naye ni mtu aina gani, mtu unayeenda kuanza naye maisha yako ni mtu aina gani. Lakini ukiangalia hapa hata body languages zao utaona kabisa kwamba wawili wame fall in love, wanapendana, wanaelewana, wanapatana, ni marafiki, na kuja kuwa maadui labda kitokee kidudu mtu kikweli. Lakini kwa hivi ambavyo sisi tunaona kiukweli Hamisa amebaruza katika swala zima la kuchagua. Wengine wanaenda for look, lakini Hamisa yeye ameamua kwenda na vyote jamani. Azizi handsome boy jamani, maokoto yapo, si ndio? Alafu anampenda. Kikubwa anapendwa bwana, mtoto wa kike. Hilo ndio muhimu zaidi kuliko kingine chochote. Kwa hiyo jamani, tumpongeze tena Hamisa, na nadhani vijana wadogo mna cha kujifunza hapa. Nyinyi watoto wa 2000 ambao mnasema kwamba tutaki mtu ambaye hana gari, wewe unalo au babako analo wewe? Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwa Hamisa. Kuna mengi sana Hamisa ametufundisha, na mojawapo ikiwa ni uvumilivu, adabu, utiifu, kupambana. Ni mwanamke mpambanaji, mchakarikaji, hakai chini tu kusubiria apewe, anatafuta pesa zake, and at the same time amekuwa mkubwa, amejitambua na amejua ni mwanaume gani sahihi katika maisha yake, na akagundua kwamba Look haimfanyi mwanaume kuwa sahihi. Diamond Platnumz is very handsome, lakini katika suala zima la character Hamisa akagundua kwamba yeye na Diamond character zao haziendani. Hakuna mtu mbaya duniani isipokuwa tu kama energy zenu hazija match basi inakuwa ni kipengele kingine. Lakini sasa Hamisa kule amekutana na chumvi, kaja huku kakutana na sugar. Yani kwa Diamond ilikuwa ni mwendo wa chumvi, and then huku kwa Aziz Ki amekutana na sugar kama sugar ya kwenye keki. Na hapa ndipo sisi sote jamani tumwombe Hamisa, kwa sababu ndoa sio sherehe. Sherehe itaisha and then wawili hawa wataondoka, wataenda nyumbani. Sasa shuga isiishie hapo ukumbini, wakitoka hapo waondoke na shuga yao nyumbani, maisha yao yakawe mazuri, wakaishi kwa kuenjoy. Mmeona Hamisa alivyolia baada ya Azizi kuweza kuwashika watoto wake, na hiyo imetuonyesha kwamba Azizi ana mahusiano mazuri na watoto wa Hamisa, na I hope sio maigizo, kwa sababu sio kuwa anaigiza ili tu amweke ndani alafu aanze kushow zile character ambazo ziko real. Mimi naamini Azizi ni mtu ambaye anampenda Hamisa pamoja na watoto wake vizuri, na Hamisa mpaka kufikia kulia, that means kwamba kuna vingi ameviona kwa Aziz Ki. Narudia tena, sukari ya kwenye keki ika-apply katika maisha yao. Tunawaepusha na mambo ya vita, purukushani, balaa, migogoro, mikosi, vijicho kutoka kwa watu wabaya, kwa sababu watu wanaziroga mpaka ndoa jamani. Kwa tunaamini kila kitu kinaenda sawa, na tunampongeza Hamisa kwa sababu tayari ameshafunga ndoa kwa mara nyingine, na watangazia umma nikiwa kama moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Hamisa Mobetto, nawaambia tu kwamba tayari ameshaolewa na hizi party ni kutaka tu kufurahi na familia, ndugu jamaa na marafiki, lakini ndoa kama ndoa ni kaa tayari ilishapita. Japokuwa katika ratiba za sherehe zake tumeona kuna sherehe ya nikaa, wakati mama mtu tayari ameshatuambia kwamba nikaa ama ndoa imeshafungwa. Sasa I don't know, imefungwa ya mahakama, bado tunasubiria ya kidini ama ni nini hapa ambacho kina happen? Kwa hilo kiukweli bado sijapata majibu sahihi, lakini naamini muda utazungumza vizuri na tutaelewa nini ambacho kinaendelea. Usiku huu sherehe ya Hamisa inaendelea, na sisi ni nani basi tusiwaombe? Tunawaombea kila laheri, na nadhani mpaka hapo mimi sina la ziada. Endelea tu kubaki na sisi kwa kusubscribe channel yetu, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena next time. Kongole to Hamisa Mobetto.